Mtazamaji wa Jitambue Forums, karibu katika makala hii fupi ya kujionea hiki ambacho nakiona. Unaweza ukawa umezaliwa sehemu ambayo ina milima lakini sio milima ya Pugu. Unaweza ukawa umezaliwa sehemu ambayo yenye mimea mingi na ya kuvutia lakini sio kama mimea ambayo tuliiona na kuishuhudia katika hifadhi ya msitu ya Pugu, alimaarufu kama Pugu Hills. Hii ni hifadhi ambayo iko katika mkoa wa Pwani, karibu kabisa na mji wa Kisarawe. Mara nyingi hifadhi hii ni moja ya hifadhi ambazo zinahesabika kama hifadhi kongwe kabisa duniani na ilitambulika rasmi mwaka 1954. Hifadhi hii ina ukubwa wa eneo wa takriban ekari 2179. Eneo hili ni maarufu sana kwa ajili ya shughuli za kupanda milima almaarufu kama hiking. Na hii ni sehemu ambayo mara nyingi watu wanaenda kwa ajili ya kufanya mazoezi haya ya hiking, na muda huo huo wakiwa wanajionea mimea mizuri na mandhari nzuri kabisa ya msitu wa Pugu, au sio? Na inasemekana kabisa kwamba ukiwa kule juu kwenye kilele cha moja wapo ya sehemu ya vilima vya Pugu, basi unaweza ukaliona jiji la Dar es Salaam kwa uzuri kabisa kabisa. Na kwa mujibu wa msimulizi wetu ama tour guide wetu ambaye tulikuwa naye ambaye anaitwa Nora, anasema ukiwa kule juu hasa wakati wa asubuhi unaweza ukaliona jiji la Dar likipendeza, hasa kwa zile taataa na nini na mambo mengine, na wakati ambao jua linachomoza. Juzi tuliungana na gwiji la safari Miss Jacqueline, tukawa tunaenda na sisi at least basi kufanya haya mambo ambayo wengine pia wanaenda kwa ajili ya kufurahia sehemu hii maarufu kama hiking.
Wewe nani? Hawezi kukaa hapo.
Na kama unavyoona hapa tulifika na tukaanza safari kwa ajili ya kwenda kuiangalia sehemu mbalimbali, au kupanda mlima Pugu, au kupanda sehemu ya kilima mojawapo cha Pugu, sehemu ambayo ukienda ukifika kileleni basi unaliona jiji zuri kabisa la Dar es Salaam. Lakini kwa ufupi ni kwamba kule juu kwa kweli ni kazi kubwa kufika, lakini kitu ambacho kinaweza kukushangaza ni kwamba kule juu kuna upepo mzuri sana, hasa wakati ya mchana, kwa sababu sisi tulienda mchana na tuliweza kuenjoy for sure ile hali ya hewa iliyoko kule juu. Upepo ule ni mzuri sana. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kukuvutia kufika katika hifadhi ya Pugu ni kwamba kule kuna eneo ambalo ni maalum kabisa kwa ajili ya matambiko. Yaani ukienda kule ndani kama unavyoona hapa, labda nikuibie tu kwa uchache ni kwamba utaviona huko mbele. Hii sehemu ya huu mtu ambao unauona ni mtu ambao huruhusiwi kuogelea kwa namna moja ama nyingine, na wala huruhusiwi mara nyingi wanasema hauruhusiwi kuogelea kwa sababu inasemekana kabisa kwamba kina chake ni kirefu, lakini pia ni ziwa au ni dimbwi ambalo lilikuwa linatumiwa na mizimu. Lakini kitu kingine ambacho tuliweza kushuhudia katika safari yetu hii ya Pugu Hills ilikuwa ni kwenda kuliangalia eneo la mzimu. Yani sehemu ambayo ni pango lakini ambalo wao wanalikwa maarufu kwa wakazi wa kule wanasema ni Mzimuni. Yani ni pango la mzimu Mavonga. Ni sehemu ambayo ni maarufu sana kwa watu kufanya hija zao, hasa wale unajua wenzetu ambao bado tuna hizi imani zetu za kawaida. Kwa mara nyingi watu wanaenda kule kutoa sadaka zao na kwa ajili ya kufanya mazindiko mbalimbali. Ungana mimi sina kingine zaidi tu ya kukutembeza na kushuhudia jinsi gwiji huyu wa safari alivyoweza kupambana ili kufika kule kwenye kilima. Kimsingi kabisa ile sehemu ni sehemu ambayo ukipanda kama hauko vizuri kiafya basi kidogo unaweza usifike. Kwa sababu kuna baadhi ya sehemu kiukweli tulihitaji msaada wa kamba. Ungana na mimi, hii video nakupa tu kama promo iweze kukushawishi na wewe ukijionea muda huo ukiendelea kuelimika, lakini unajionea mambo ambayo yanaendelea katika hifadhi ya Pugu.
Sehemu
Kimsingi kabisa ni kwamba tuliungana na gwiji letu la safari, gwiji Jacqueline, Miss Jacqueline, ambaye pia kiukweli ni mwanamke shujaa. Kulikuwa na vituko mbalimbali ambavyo kimsingi ukifuatilia unaweza ukacheka, lakini hii yote ilikuwa ni sehemu ya safari, na tunakuwekea hapa kwa ajili tu ya kushare life experience yetu au vitu ambavyo tulijionea
sikia hiyo milio. Basi Kafue National Park milio ni mingi ya wanyama wanalia wanapokezana, sio mchana sio usiku.
katika msitu ule, ili kama na wewe pia utakuwa unavutiwa basi usisite hata siku moja kwenda kutembelea hifadhi ile na ukafanya hiking kwa ajili ya kuijenga afya yako.
Simba mchanganyiko ina wanyama wengi kule. Ni mbuga kabisa ya Serengeti.
Lakini pia kama una stress, kama una mawazo, kama una vitu vyako kichwani, nadhani kabisa ile ni sehemu ambayo unaweza kwenda pia ukafanya camping. Ukisikia camping basi unaweza ukawa unajua labda ni gharama kubwa.
Wanawahamisha kutoka mbuga zingine.
Hapana, kwako Mtanzania una unafuu sana kwa sababu ya kupromote utalii na kuhamasisha Watanzania kujivunia kwao. Wizara ya Maliasili na Utalii imetengeneza mazingira mazuri ambayo kabisa ni affordable na gharama zake ni affordable kwa Watanzania kwenda kutembelea maeneo kama yale. Kwani nikwambie tu, nikuibie kwamba ukienda maeneo yale, kiingilio ambacho unakilipa kwenda kutembelea kule ndani ni shilingi 2200 tu.
Lakini pia kwa sababu sio eneo ambalo umelizoea, kuna guards unapewa, yani wale matua guard kama maarufu ambavyo anajulikana. Yule utapaswa kumlipa kati ya shilingi 15,000 kama mko mtu mmoja, mko mtu kuanzia moja mpaka watatu, na 20,000 kama mko kati ya mtu mmoja mpaka watano. Na kadri inavyozidi basi mazungumzo yanaendelea, na mnaweza kama mko wengi mazungumzo yanakuwa mengi na mkapatana. Na huyu ni mtu ambaye mnamchukua pale pale ofisini. Ofisi za kuweza kulipia kwenda Pugu Hills, ukiwa unatoka huku Dar es Salaam unaenda kabisa unavuka mlima pamoja na shule ya Minaki ambayo iko katikati ya msitu. Ukiivuka basi unapandisha mlima, unafika mahali kuna kulia kwako utakuta kuna yadi ya Dawasa.
Kwa hapa ndo tunaenda kwenye view ya kuiona Dar es Salaam.
Unashuka mbele kidogo utakutana na ofisi za maliasili karibu na Sheli. Hapo ndipo unapoweza kupata huduma ya kulipia na ukapewa guard wa kukupeleka kule. Katika hifadhi hii ya msitu wa Pugu Hills pia unaweza ukafanya camping, na ukifanya camping kwa kawaida sio gharama kubwa sana, ni gharama ambazo ni za kawaida kati ya 20,000 au 30,000 hivi kwa kulala kule, kwa sababu 20,000 unamlipa mlinzi, alafu tenti za mtu mmoja mpaka mtu watatu zina range kati ya 3,000 mpaka 5,000. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwa kawaida kabisa gharama zake ni nafuu. Kwa mkiwa na shilingi 50,000 ukiwa mmoja basi au wawili, mnaweza mkaenda mkaenjoy kabisa na mkamaliza usiku wenu vizuri na mkawa mmejifunza na kujionea sehemu nzuri. Kitu kingine cha kuvutia katika hifadhi ya Pugu ni lile bwawa ambalo unaliona hapo, utakaliona kwenye picha, kwa sababu lile bwawa ndilo linasemekana kwamba ni kina ambacho ni chanzo cha mto Msimbazi. Mto Msimbazi watu wengi nadhani wanaofahamu ni ule mto ambao unapita pale Yanga almaarufu kama Yanga River, au unapita pale Jangwani, ambao unaenda mpaka kule Muhimbili, unapita Selander Bridge, unadumbukia baharini, au sio? Lengo letu kuu ilikuwa si kitu kingine bali ni kuwaletea experience ambayo sisi tumeipata na gwiji huyu ambaye ana vituko kwa kweli ukipanda naye. Kwa sababu kuna wakati mnapanda mkiwa na moyo, lakini nafika mahali kwa kweli lazima uhitaji moyo. Hebu angalia huyu gwiji alichokifanya. Na ili na wewe siku unaweza ukajipanga ukatualika sisi kwenda na wewe, alafu tukaenda tukarekodi tukio kama hivi, ukaja ukawa unajionea hapa mambo ambavyo yanakuwa, na tunaweza tukajiarrange kama group, kama unavutiwa kwenda basi tukaenda wote, sisi tuko tayari, na muda wote ule sisi tuko tayari kwenda kutembelea tena hifadhi ya Mlima Pugu, kwa sababu ni sehemu ambayo tuliona kwamba ni sehemu ambayo ina burudani na inatuvutia na ni nzuri kabisa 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 ya kuweza kupoteza mawazo, kwa sababu unaweza ukapanda mlima ukimaliza unaenda kupumzika chini pale karibu na ziwa.
Hapa tunaenda kwenye view, tunaenda kwenye mzimu.
Kuna sehemu kabisa ambayo kuna kiuwanja fulani hivi ambacho ni kizuri kabisa, ukikaa unajionea ule msitu, na kama hutaki fujo fujo basi unaweza ukazima na simu zako.
Au ndo vyote.
Nisikukatishe sana, nikupe raha. Hebu angalia jinsi gwiji wetu huyu wa safari ambavyo alianza safari yake katika mlima Pugu, alivyoanza kupanda. Mwanzoni kidogo ilionekana kwamba safari ni nyepesi kwa sababu tulikuwa tutambui nini kinaonekana, lakini kadri tulivyokuwa tunaenda ndivyo mwendo ulikuwa unapungua, kwa sababu unajua hata ni kama vile relay. Unapotaka kuanza basi unaanza na mbio kubwa, na jinsi kilomita zinavyoongezeka ndivyo na wewe pia ulimi unaenda kutoka nje. Lengo la kuonyesha kipindi hiki ni kwamba na wewe uweze kuvutiwa, basi ujifunze at least mawili matatu, uone ni kwa namna gani Tanzania imebarikiwa na ina vitu vingi ambavyo kimsingi pengine kwa namna moja ama nyingine huwa tuna block akili zetu kuweza kuvifikiria, lakini hii ni sehemu nzuri ambayo hata wewe ukipanga kwenda unaweza kwenda na ukafanya mambo mengine mazuri, au sio?
Bado mpaka kule juu. Jamani, tunapokwenda ni kule. Tunapokwenda ni kule.
Nisikuchoshe, tusichoshane.
Huko ndo tunaenda.
Hemu angalia safari yetu ilivyokuwa.
Na hiyo ndo njia. Na hii hapa hivi. Na hilo ndo jiji la Dar. Tutaanza kuliona. Huwezi kwema.
Ndio yule mmoja na nafariki. Kunywa maji.
Dada imekata.
No.
Nikupe maji kidogo. No, maji yanasaidia.
Hajaniconvince jaribu tena.
Maji yanasaidia.
Tanzania nzuri.
Tanzania?
Nzuri.
Kwa nini ni nzuri dada?
Pumzika, pumzika bana.
Safari ndefu kama tunaenda kule.
Tunaendelea.
Mpaka hapo unajuta na nywele zako.
Siwezi kujuta bado. Alafu hizi ni refu. Ningefika leo.
Eka unafanya photoshoot?
Na weaving yani.
Unafanya photoshoot?
Huwa tuna nani, tuna platform yetu tu, tunapenda kurekodi kile tunachokifanya kwenye maisha.
Hapa ndipo unapokuwa handy.
Yes. Dada, kwa kweli kamera ni yako.
Tuende.
Njoo uchukue kwa sababu nataka nishike na huyu dada.
Kama tunaenda mpaka kule juu. Hebu ngoja nifanye hivi.
Angalia hapo, iegeshe kabisa.
Wapi?
Usizungushe tu huku. Wewe shikilia tu kawaida.
Hapa.
Haina hata usibonyeze popote, nishabonyeza. Wewe shika tu kawaida, usiogope bwana. Si unatuona hapo kwenye kioo?
Haya. Naona. Basi subiri, subiri nishuke mimi chini.
Kwa hiyo nataka kunyanyua juu.
Alafu niwachukue.
Yeah, nilitaka kukwambia tunaenda mchana kama nani.
Dada.
Tunaenda mchana kama nani.
Tunajifanya alafu tunakuja mchana. Angalia chini. Ndio mteremko.
Huyu mdudu nisije nikamuua.
Nywele sinase.
Alafu nakuta ni kamteremko karefu. Ndio hapo napojua sijui. Lakini kuna step.
Yes. Sasa inabidi basi tu inabidi uiname ili upate view ya juu. Uiname chini, upeleke kamera chini.
Chini.
Ile iegemee.
Ila atajifunza tu.
Mbona haionekani kwa chini sasa?
Usikuwa umeiangaliza chini.
Unapindisha kidogo mkono.
Hivi.
Nyanyua mkono juu, kiwiko chako
Nyanyua huku kioo.
Hivi.
kinyanyue juu.
Hapo si unatuona kwenye kioo?
Kidogo tena.
Kidogo tena.
Kiwiko tu, sio mkono. Hapo unaweza.
Haya basi twende. Wewe tangulia kabisa, ushuke shuka kabisa. Maana huyu madam huyu.
Sasa tunaingia kwenye kupanda.
Kwenye kupanda sio rahisi kazi sana. Tutakuwa tunapita.
Mimi nikajua hapa tena. Sasa zile nilipoona juu kuna kimwanga. Ui, pole.
Angalia mbele. Asante.
Ile inaonekana giza itasafishika.
Tambarare, thank you Jesus.
Ndio inapaswa mtu apate feeling hiyo.
Mwingine mimi nitakuwa natafuta nini kipindi cha baridi?
Ukifanyaje mama?
Naenda Kilimanjaro. Sasa sijui nitakuwa natafuta nini kipindi cha baridi.
Lakini sasa hivi si ndio kipindi kizuri cha kwenda Kilimanjaro?
Sasa mimi nataka kwenda mwezi wa 12.
Organize na watu. Okay.
Unataka watatu?
Naam?
Unataka watatu?
How much?
Nitamuuliza mtu ambaye ameshawahi kupanda chini.
Naam?
Nitamuuliza mtu ambaye ameshawahi kupanda chini.
Wasema sorry.
Nitamuuliza mtu ambaye ameshawahi kupanda chini.
Okay. Tuanze kusave. Huku ndo unapata view nzuri ya jiji la Dar es Salaam. Hiyo basi hata tukuone ulivyosweti. Hata tupungie mkono kweli.
Hizo nguvu sina.
Nguvu za kunyanyua mkono zimeisha.
Tunaona.
Ndio nifanye. Ndio nakimbia wiki nzima.
Tutakufanya uwe.
Ningetakiwa kukimbia wiki nzima. Kama sija.
Sasa siku nyingine inabidi tuwahi saa 10. Alafu tunakimbia, tunapandisha huku kwa kukimbia. Tunapandisha kwa kukimbia.
Hamjai kuzaa maiti, si ndio?
Wazoe maiti.
Hii picha pia
Thank you wakati uko a half trip. Hapo umeshachoka.
I need the concentration.
Ah, piga picha kwa kweli hapo mpaka umefika hapo.
Ah!
Mpaka umefika hapo.
Inatokea sasa.
Yeah, itatokea. Hizi ndo zile pointi usafi hauzingatiwi tena. Cheki huo mwondoko. Pole mama, pole.
Nne. Sio mchezo.
How do you feel?
Tired.
Tired, pole.
Ila nikiangalia sana juu. Ah!
Kama unavyoona tayari mwingine ni majeruhi hapa anachechemea. Na huu ni mwondoko ambao sijui tuuiteje, ni mwendo wa mwondoko, huu mwondoko unaitwaje mama? But at least unajua unajitahidi eh? You are doing great.
Pale hapo panahitaji kamba. Hii kamba ungeipata. Saikatiki. Haikatiki. Hii picha umepata. Ungepanda juu ungetangulia.
Ngoja niende.
Guys, Naya. Una mgonjwa huku.
Hii ni hali halisi ilivyo. Hii ndo hali halisi ilivyo. Ngoja nikupishe. Hiyo ndo hali halisi na jiji la Dar liko kule chini. Njoo fika hapa upumzike.
Wapi?
Huyu mpaka hajui kabisa. Lakini umejitahidi yani kafanya vizuri sana. Njoo upumzike hapa. Please.
Ah, sijui kama. Ah, hapa sijakaa vizuri.
Hapo nikupisha hapa, njoo egemea. Hata usimame kwenye mti tu.
Nenda. This is satisfying. Masikio.
Nikupe maji kidogo. Kidogo yani.
Subiri nitoke kwanza.
Okay. Yeah, I can feel it.
Wanaosikia moyo anapiga kwa masikio. Nataka nikae karibu na hapa.
Yeah.
Picha nzuri.
Dada taratibu eh. Cheki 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 mdada watu alivyokunja kule. Kala zake pozi wala tana taarifa.
Sisi Waingereza. I will repeat this again kwa hasira.
Kwa hasira.
Na nitarudia tena.
Haya. Tutaona kama una ubavu.
Na naenda Kilimanjaro. Hebu tazama ile ilivyokuwa napanda. Thank you.
Salamu alaikum.
Twende twende.
Nzuri, umelala?
Twende kisha.
Yeah. Unafanya nini?
Ah. Yes.
Yes.
Did it.
Yeah, give me five.
Alafu hujajua unaongea na nani, unaongea na life.
Ah. Yani that.
Shika mti huko kushoto. Eti mimi ni pisikali tu. Jakiwa. Kwa dada ndo mdada.
Mimi na mwanamke bwana.
Huyo ndo mwanamke.
Ni piskali.
Haya. Unajua umevunja rekodi eh. Hii ni ile hustle to Kilimanjaro eh. Inabidi before going Kilimanjaro uje ufanye huku mara 4. And this is the view of Dar es Salaam. Kwa hiyo ukishapanda kabisa zile tabu zote. Ukishapanda huku tabu zote hizo.
Yeye anaongea na simu.
Simama, simama kusaidia kufuta.
Mimi piskali. Muone mwanamke anaongea na simu.
Futa, futa, simama, simama.
No, bora nikute nikishamaliza.
Okay.
Acha tu. This is what I got. To be.
Muone tofauti kati ya mwanamke na piskali.
Piskali mwanamke.
Yule
Anaongea na simu.
mwanamke anapanda bila kamba.
Nipo nilivuta hela yangu. Yaani hata ipo chini. Oh.
Piskali na mwanamke wametangulia. Mwanamke akatangulia, anafuatiwa na piskali, anafuatiwa na mwanaume.
Ah. Sijajua ulitumia kamba.
Hapana, mimi sijatumia kamba kwa kweli. Nakumbuka nilikuwa napanda na kuvuta. Wacha we.
Hata nimegairi kuchoka.
Baada ya kuona view nzuri kiasi hiki.
Ah. Naomba nipige picha kwa sababu hii ni tukio zuri.
Njoo kwa mbele, njoo kwa hapa.
Eh?
Njoo kwa huko. So hii ndo view ya Dar unaiona ukiwa Pugu Hill eh? Si ndio dada?
Sasa ukija asubuhi unaona kabisa airport iko wapi, bahari iko wapi.
Na mataa. Kwa hiyo hapa airport iko wapi?
Airport hapa pale unapoona
Kitu kimoja ambacho nataka nikueleze kuhusu gwiji huru wa safari yetu wa kipindi hiki ambaye ni Miss Jacqueline Chris, ambaye pia ni mwanzilishi ama founder wa event ambayo inaitwa Power of Sentence, ambayo mara nyingi watu wanakutana kujadili mawili matatu kadri ambavyo sentensi ama kauli za watu maarufu au za watu zimeweza kuwatia moyo watu wengine na kutokata tamaa kabisa, kuamka kupambana, hasa pale wanapokuwa wamekata safari, wanapokuwa wamekata tamaa.
Kuna go mimi sipaoni kwa kweli. Ile kule ni JMO kule posta eh? Bahari hapa huwezi kuiona. Ile pale.
Jackie alianza safari vizuri. Gwiji letu alianza safari vizuri na alikuwa na moyo na aliyapenda mandhari kabisa katika sehemu ile, na mpaka akawa anafurahia kupiga picha.
Basi tunarudia huku huku. Tunarudia huku huku eh?
Lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda ndivyo na yeye alivyokuwa anachoka. Yaani anahitaji pumzi zaidi, na kikubwa zaidi Ni kwamba mwongozaji wetu alikuwa ni gwiji wa kike pia kama yeye, lakini tofauti nadhani ya wepesi na uzoefu kidogo ulikuwa unampa shida gwiji huyu. Hebu angalia vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea
Tueleze mji, tueleze mji. Jaki, hapa kuna picha kali.
Sasa kwa nini ulikubali tukasimama tumejipiga picha?
Ah, yes, yeye naye anakuhudumia.
Eti mkatujengea hivyo ili tujisikie vizuri, bado nimechoka.
Nataka upande pale juu.
Shika tu, shika hivi. Na rekodi. Hivi. Unaangalia hapa.
mpaka kufika kule msituni. Tulikaa sio chini ya vituo vitatu. Wakati huo ilionekana sisi tunamkwamisha yule mwenzetu ambaye alikuwa anatuongoza almaarufu kama Nora. Yeye ni mzoefu, ni tour guide ambaye ni mzuri na anakuelezea vizuri na anakupitisha njia nzuri. Kitu kimoja ambacho unapaswa pia kukijua kuhusu mlima Pugu ukiwa unapanda hasa kuelekea kileleni ambako unaweza ukawa unaona mandhari nzuri ya Dar es Salaam, ni kwamba njia ya kule kidogo ina changamoto.
Inahitaji sio inataka.
Na changamoto zake ndizo zinazofanya njia hiyo iwe ya kuvutia, kwa sababu kuna wakati unatembea utafika stage utaanza vizuri, lakini kulingana na vilima vile kuna wakati unafika mpaka unatembea kama ng'ombe, yani una crawl upande. Lakini pia kuna baadhi ya sehemu unapita unainama kabisa na unatembelea magoti Lakini ndio hivyo kwamba ni kwa ajili ya kupata support. Lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo ukifika unapanda kwa kamba. One of the best experience ambayo nimewahi kuishuhudia. Lakini gwiji letu kiukweli gwiji letu la jitahidi. Hii sehemu ya kupanda na kamba ndo kidogo ilikuwa challenge kwake.
Kazi mzungu.
Eti hivi kweli inawezekana vipi kwa namna moja ya kipekee kabisa eti mtu akafika tu akawa anapanda yeye anahisi mapigo yake ya moyo yanadunda, alafu anakuuliza wewe unasikia mapigo yako ya moyo yanadunda mpaka masikioni? Sasa najaribu kumuuliza maisha, najaribu kuuliza alikuwa katika momenti gani katika wakati ule, lakini nadhani sio shida sana, pengine ni kwa sababu tu ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kupanda sehemu hii, lakini bado ili swali lilijibiwa.
Hello? Hello? Eh. Wanasema?
Kadri tulivyo baada ya kukaa akapumzika akapata nguvu, tukaendelea kwenda kileleni.
Eh. Hello?
Na tulipokuwa kileleni kule alifurahia kabisa kabisa ile mandhari aliyoiona, na ule upepo uliokuwa kule ulimpiga kiasi kwamba mpaka akasahau kama alikuwa anapata shida barabarani au kama ndo yeye yule aliyeuliza swali la sikio, moyo kudundia sikioni, au sio? Nachomsifu ni kwamba aliweza kupanda mlima toka asubuhi mpaka jioni bila kunywa maji, bila kula chochote, na mpaka tumerudi akiwa yuko fit kabisa. Na imani kwamba alienjoy sana katika sehemu hii. Alienjoy sana mandhari ya Pugu, alienjoy sana ile hiking tulioifanya, na alienjoy sana kufurahia ile misitu, na nakumbuka alipiga picha nyingi sana pamoja na videos za kutosha ambazo yeye pia anasema ni kumbukumbu nzuri kwake, au sio?
Ila inabidi uwe na stock kubwa ambayo inastahili kufunguliwa. Wewe ndio unataka kupiga picha nzuri.
Alafu kamera sioni kama napata sijui, rudi kwa nyuma.
Si unachukua tu.
Nimeimagine.
Hapa tunaelekea Mzimuni. As you feel, Mzimuni ni Mzimuni kweli. The place is so quiet. Msipige kelele.
Ni msimulizi wako ni Pius Joseph. Mimi sina mengi, labda cha zaidi ni kukuambia kwamba baada ya kuona hayo uliyoyaona, unayo nafasi ya kutembelea hifadhi hii ya Pugu, moja hifadhi ambazo ni kongwe kabisa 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 duniani, na hifadhi ambayo inafanywa research nyingi sana mahali hapa, au sio? Kwa sababu inaonekana kwamba ina mimea mingi ina mimea mingi tofauti tofauti ambayo ni ya kipekee kabisa duniani, au sio? Lakini pia ina mandhari, na hii sehemu ambayo sisi tulitembelea ni sehemu moja tu za zile sehemu ambazo unaweza ukafanya hiking. Katika eneo jingine niliambiwa kwa mujibu wa tour guide wetu Nora, alisema ya kwamba iko sehemu zingine mbili, na ili uweze kuzimaliza zote tatu, yani upandishe katika vilima vyote vitatu, at least uwahi saa 12 uwepo hapa, ili ukianza hiking basi ukafanya zote tatu, ukapanda huku ukaenda eneo lingine lenye la mapopo, nadhani na eneo lingine kulitaja, lakini kwa kawaida ni kwamba sehemu ambazo mara nyingi watu wanakuja kutembelea hapa kwa ajili ya sehemu za kitalii ni sehemu tatu, au ni vilima vitatu, au ni njia ambazo zina mgawanyiko wa aina tatu. Kwa sisi tulichukua njia moja ambayo ilikuwa inatupeleka kwenye kilele ambacho tunaweza kaangalia view nzuri ya Dar es Salaam, lakini pia mpaka sehemu ya pango la mizimu, sehemu ambayo mara nyingi watu wanaenda kufanya matambiko yao, hasa hasa Wazaramo katika mkoa huu wa Pwani. Lakini pia anasema watu wanatoka sehemu mbalimbali kwenda kufanya pale matambiko yao. Nikukaribishe, nichukue nafasi hii kukaribisha gwiji mwingine wa safari. Kama uko tayari, siku nyingine ukijiandaa, usisite kabisa kutupa nafasi, kwa sababu na sisi tutashukuru kuja kurekodi tukio lako na mtu mwingine akaja kulishuhudia kama hivi na kujifunza na kujionea ni kwa namna gani unaweza ukaenda kupumzika zako katika hifadhi ya Pugu, na kama una labda kitu chako unataka kukifanya kabisa kabisa na uhitaji kelele, basi sehemu ya kwenda nzuri kwa Dar es Salaam ni hifadhi ya msitu ya Pugu, na kule kwa sababu unaweza ukafanya camping na ukazima simu zako ukafanya kazi zako vizuri, au sio?
Wavulana ambao haya bwana, hapa ni Mzimuni, hatupumziki kidogo.
Nikukumbushe kwamba ukiwa unaendelea kutizama video hii pamoja na video zingine nyingi ambazo zinaweza zikakuelimisha, jambo lako muhimu tu ambalo unaliweza kulifanya likatusaidia na kutupusha na sisi tuendelee kukuletea video kama hizi ni kusubscribe hapo chini, kubonyeza hiyo button nyekundu iliyoandika subscribe. Ukibonyeza hapo chini, alafu pia inakuja alama ya kengele, we iweke ili tunapokuwa tuna upload video nyingine tofauti tofauti, basi ukawa wa kwanza kupata notification, au sio?
Kuna kitu kule mbele ya
Lakini pia nikuombe kwa namna ya pekee kabisa kwamba kama unaweza na umeona video hii ni nzuri, Chini ya hizi video ziko video zingine nyingi ambazo zinaweza zikaifungua akili yako pia, kwa sababu hii ni burudani tumekuwekea kidogo kwa ajili ya kurefresh, lakini focus yetu kubwa zaidi ni kuletea video ambazo zinakuwa zinakuelimisha na zinakukumbusha au kukupa njia pale ambapo unataka kupigana ili upigane zaidi. Hivyo basi endelea kuangalia video zingine nyingi zilizoko chini hapa ambazo zinaweza zikakupa nafasi ya kuona vitu vingine na kujifunza zaidi. Lakini pia usisite kushare hizi video ambazo unaziona kwa watu wengine, au kwa maoni yako pia unaweza ukatuwekea hapa ili na sisi basi tukayafanyia kazi. So unajua bado tunajifunza, bado tunakuwa, basi tunakuwa wote, tunakuwa na wewe. Hiki ni chombo chako kwa ajili ya watu wote. Msimulizi wako nilikuwa nakusimulia ambaye nimekuletea, nimekuandalia video hii ni mimi Pius Joseph wa Jitambue Forums. Kama ulivyoniona pale, basi na mimi sikusita kukaa nyuma ya kamera ili at least walao nishiriki katika hii safari ya huyu gwiji na kumtia moyo aweze kumaliza, au sio? Mpaka wakati mwingine, nikutakie siku njema, wakati mwema, wakati huu aidha kama ni usiku au ni mchana unapoangalia hapa, nikwambie bye bye. Jivunie Tanzania yako, imebarikiwa sana, una vitu vingi ambavyo unaweza ukaenjoy, au sio? Asante, kwa heri.